وقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حالة، فعم كل الخلق بالدلالة، وأشرقت مناهج الكمال، فكله فضل أتى ورحمة، وكله حكم هدى وحكمة، وهو
Alikuja Alhabib sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa huu umma kwa kila kinachowafaa. Wakashangaa watu wakasema kwamba Muhammad amewafundisha masahaba zake kila kitu mpaka namna ya kufanya haja zao wakati wanapoingia msalani, yani choni. Mtu kuingia msalani nayo ni mahali ya kukidhi haja yake, ni mahali ambao watu hawaipendi kwa sababu ni mahali pa kukidhiwa haja. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilisha jambo hili ikawa ni mahali ya kupata thawabu kwa kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mmoja katika sisi anaweza akaingia msalani na achume thawabu kwa hasanat nyingi, anaweza akafanya zaidi ya sunna 15 katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni sunna kwa mwenye kutaka kuingia msalani sunna nyingi. Ya kwanza ni avue pete yake, ama ikiwa ana kitu kina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiingie choni na jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sunna ya pili ni amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kwa ta'widhi ya Mtume, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith warijsi najis wa minash shaitani rajim. Jambo hilo humuhifadhi yeye na mashaitani, kwa sababu choni ni pahali pa kusanyika mashaitani. Adabu ya tatu, afinike kichwa chake. Adabu ya nne, avae viatu asije akateleza ama akakanyaga najisi. Jambo la tano, ainue nguo yake, isije nguo yake ikaingia kitu katika najisi, lisije likamkosesha jambo hilo kuweza kuswali. Kisha aingie choni kwa mguu wake wa kushoto, na yatakana asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya choo. Na vile vile ni makruhu kuzungumza, amekirihisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno choni, pengine akiitwa na mtu na akohoe kohoe ili afahamu kwamba yeye yuko msalani. Na tahadhari choni kutokamana na kufungua tupi yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi jambo hilo, na akasema Mwenyezi Mungu ana haki ya kuonewa haya, na akitaka kufanya haja yake basi na inue nguo kiasi ya kuweza kukidhi haja yake. Na ni sunna kusoma dua ambayo ni dua ya satr, nayo ni kusema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Ametuambia Mtume, mwenye kusoma dua hii Mwenyezi Mungu humstiri na macho ya majini wasione tupi yake.
حكم هدى وحكمة، وهو
Vile vile ametufundisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam uzuri wa istinja. Maana ya istinja ni kujitwahirisha na kuondosha najisi katika ile sehemu ambayo imetoka, na tuchanganye baina ya jiwe na maji. Leo mtu anaweza kutumia tishu pamoja na maji. Hawakuwa Waarabu kabla ya hapo na watu wakijua istinja kutokamana na haja kubwa kwa maji, mpaka baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu katika watu wa Madina kwa sababu wao ndio watu wa kwanza kuanza, nao ni watu wa Quba. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna watu wanapenda kujitwahirisha. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wakichanganya baina ya jiwe na maji. Basi ni sunna kwa Muislamu akitaka kujiosha ajifute kwa tishu kwanza, kisha baada ya hapo ajioshe kwa maji, atakuwa kwa jambo hilo amefanya sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni sunna katika istinja tutumie mkono wa kushoto na tuutukuze mkono wa kulia kwa jambo hilo. Na vile vile ni sunna kujikohoza kohoza na kujikamua, nayo ni kufanya istibra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia kwamba wingi wa adhabu ya kaburi itatokamana na kusengenya na kutokujiepusha na mikojo. Basi atakana Muislamu wa tahadhari na kujiepusha na mikojo ni kwa kujikohoza na kupitisha mkono chini ya dhakar mpaka yatoke mabakisho ya mikojo katika mwili wake.
واضحا مبينا، فلم تخف
Baadhi ya watu afikiria kukaa choni Ni wakati umepotea, basi hujaribu kuupatiliza kwa kitu, na pengine aupatilize kwa kitu cha makosa. Ule wakati ambao tutumia kwa kukidhi haja si wa kupotea, bali ni wakati wa kufikiria neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati tunapotoka choni tutoke kwa mguu wa kulia, kisha tuombe hii dua tukufu, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, au alhamdulillahi alladhi adhhaba anni ma yudhini wa abgha fiya ma yanfa'uni. Tupate kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu, na vile vile ashur mwanadamu unyenyekevu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yuwaona kutoka kwa nafsi yake na yuwasikia harufu asiyoipenda, asifanye baada ya hapo ujauri kwa watu. Hizi ni katika faida ambazo anazopata mwanadamu ndani ya msalani. Katika aliyofundisha Rasulullah, vipi atajificha mwanadamu akidhi haja yake. Ni sunna kwa mwenye kutaka kukidhi haja yake ainue nguo yake kiasi ya haja, wala asifungue tupu yake moja kwa moja, kisha akae na ategemee mguu wa kushoto, kwa sababu jambo hilo humsahilishia kama ilivyogunduliwa sasa kutoka haja kubwa na ndogo. Na katika vitu ambavyo itakana tutanabahi na ametunabihisha Rasulullah ni kutahadhari kutorukiwa na maji. Ikiwa uko mahali ambayo iko wazi, usije ukarushiwa maji na upepo, wala usikojoe sehemu ambayo ni kavu, mikojo isije ikakuregelea, isije ikanajisika nguo yako. Na atahadhari Muislamu wakati unaposimama, usije ukaangalia vile vile katika kinachotoka, wala usiache unapotoka kitu kinachokirihisha watu, yani ufanye usafi wa choo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa miujiza, ikawa ardhi inameza kinachotoka kutoka kwake. Lakini ametufundisha vile vile kwamba mtu asibakishe athari yake anapotoka, usije ukakirisha watu kama inavyofanyika leo katika vioo vya watu wote vya barabarani na katika sehemu za watu kukidhi haja zao.
في سائر الخصال فما مضى.
Kitu kizuri katika sunna hizi kwamba mtu yuhisi kwamba yeye amefungamana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote ya uhai, mpaka kwenye haya mambo madogo aliyojificha, yeye amejifungamanisha na kipenzi wa Mola wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ipate kutukamilikia kwa jambo hilo hisia za maana ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kujua maana ya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.